الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulielezea wiki iliyopita anwa'ul mahabba. Akasema Sheikh hafidhahullah, almahabba tanqasimu ila arba'ati anwa': mahabba shirkiyya, wa hum alladhina qala Allahu fihim wa minan nasi man yattakhidhu min duni Allahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, ila qawlihi wama hum bikharijina minan nar. Almahabbatu thaniya hubbu albatili wa ahlihi, ni kupenda batil na kuwapenda watu wa batil, wa bughdhu alhaqi wa ahlihi, na kuichukia haki na kuchukia pia watu wa haki. Wa hadhihi sifatul munafiqin, hii ni sifa ya wanafiki. Almahabbatu thalitha tabi'iyya, mahabba tabi'iyya, wa hiya mahabbatu almal walwalad, kupenda mali, kupenda mtoto. Haya ni mahaba ya kitabia. Idha lam tushghil an ta'ati llah, lakini mapenzi hayo yasiposhughulisha na kumtii Allah, walam tu'in ala maharimillah, na yasisaidie maharim, mambo ya haramu aliyoharamisha Allah, fahiya mubaha, mahaba hayo tabiia inakuwa ni mubaha, ni halali. Walmahabbatu rabi'a hubbu ahli tauhid wa bughdhu ahli shirki, ni kuwapenda watu wa tauhidi na kuwachukia watu wa ushirikina. Haya, hii ni sampuli ya nne ya mahaba. Wa hiya awthaqu ura al-iman, na hii ndiyo kamba madhubuti ya iman, kuwapenda watu wa tauhidi na kuwachukia washirikina na makafiri. Wa a'dhamu ma ya'budu bihi al-'abdu rabbahu, na hili ni jambo kubwa ambalo mtu anamwabudu Mola wake, jambo hilo la alwala walbara, kuwapenda watu wa tauhidi na kuwachukia na kuepukana na watu wa ushirikina. Tulifikia hapa sio? Naam. الرجاء الآية الثانية sio? الآية الثانية من سورة الفاتحة هي الرحمن الرحيم، فيها الرجاء. Aya hii ndani yake kuna raja, kumtarajia Allah rehma zake, ay rajau rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, kutaraji rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu idha kana rahmana rahiman fa innahu turja rahmatuhu subhanahu wa ta'ala, akiwa yeye Allah ni Rahman, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, basi huyo hutarajiwa rehma zake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii ya pili, Ar-Rahmanir Rahim, fiha raja, ina matarajio, yani watu kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake, kutaraji rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ipo katika hii aya ya pili. Yaqul wa hiya qawluhu ta'ala, wal ayatu thalitha fiha al-khawf, aya tatu ndani yake kuna khauf. Aya tatu ya suratul Fatiha ndani yake kuna khauf, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya qawluhu ta'ala maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya kiyama. Fiha takhwifu min hadha al-yawm, ndani yake kuna takhwifu, Utishiza na kutia hofu siku hii. Walidanatu yawma alqiyama bil a'mali sayyi'a fafiha alkhawf. Ndani ya aya hii Maliki yaumiddin, Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kumiliki siku ya kuhisabiwa, hii ndani yake kuna hofu, kuwaogopesha watu waiogope siku hii ambayo ni siku ya kuhisabiwa, na mtu atadaiwa na atalipwa kutokana na amali zake siku ya Kiyama. Walidanatu yauma alqiyama bil a'mali sayyi'a fafiha alkhawf, kwa ndani yake hii aya hii ina khauf, kumwogopa Allah pia na kuogopa siku hiyo ya Kiyama, siku ya kuhisabiwa ambayo mtu atalipwa kulingana na amali zake, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Kwa hiyo aya hii ya tatu ya Suratul Fatiha ndani yake kuna khauf. Qala fal ayatu alula fiha mahabbatu Allah, ile aya ya kwanza Suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin, ndani yake kuna kumpenda Allah. Wathania, aya ya pili arrahmanir rahim fiha arraja, ndani yake kuna kutaraji rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ay rajau rahmatillah, kutarajia rehma za Allah. Wathalitha, na hii aya ya tatu fiha alkhawfu min iqabillah, ndani yake kuna kuogopa adhabu ya Allah. Fiha alkhawfu min iqabillah, ina ndani yake ina kuogopa adhabu ya Allah. Maliki yaumiddin. Yaqulu fa idha ijtama'at hadhihi al-umuru ath-thalatha, mwenye kumiliki siku hiyo ya kuhisabiwa siku ya Kiyama. Fa idha ijtama'at hadhihi al-umuru ath-thalatha al-mahabba war-raja wal-khawfu fahiya asasul ibada. Yakusanyika mambo haya matatu, almahabba inayopatikana katika aya ya kwanza Suratul Fatiha, warraja, raja inayopatikana katika aya ya pili, walkhawf na kuogopa ambako kunapatikana katika aya ya tatu, fahiya asasul ibada, hiyo ndiyo misingi ya ibada. Almahabba warraja walkhawf ndiyo misingi ya ibada. Amma man akhadha biwahidatin minha faqat fa innahu yakunu dhalla, ama mwenye kuchukua moja tu katika hayo matatu, huyu atakuwa ni mwenye kupotea. Akachukua moja tu katika haya mambo matatu, aidha almahabba au alraja au alkhawf, fa innahu yakunu dhallan, anakuwa ni mwenye kupotea. Lazima kukusanya mambo haya matatu, almahabba warraja walkhawf. Yaqulu faman abada Allah bilmahabbati faqat wala yakhafu wala yarju fahadhihi tariqatu sufiyya. Faman abada Allah bilmahabbati faqat, mwenye kumwabudu Allah kwa kumpenda tu, wala yakhafu, hamuogopi Allah, haogopi adhabu zake, wala yarju, wala hatarajii rehma zake, fahadhihi tariqatu sufia, hii ni njia ya sufia. Alladhina yaqulun la na'budu Allaha khawfan min narihi wala tama'an fi jannatihi wa innama na'buduhu li'annana nuhibbuhu. Sufia wanasema hatumwabudu Allah kwa kuogopa moto wake wala kwa kutarajia pepo yake, isipokuwa tunamwabudu li'annana nuhibbuhu, kwa sababu sisi tunampenda. Kwa hiyo njia ya sufia ni kumwabudu Allah bil mahabbati faqat, kwa kumpenda tu. Wa hadha la yanbaghi. Limadha? Liannahum taraku alkhawfa minhu, wameacha kumwogopa Allah, wanaacha kutaraji rehma ya Allah, wanamwabudu Allah kwa kumpenda peke yake. Hii ni njia ya as-sufia.
Wa hadha dhalal, yaqulu Sheikh, wa hadha dhalalun wal iyadhu billah, huu ni upotevu. Aadhana Allahu wa iyyakum min hadha dhalal, lianna ar-rusula wal malaika afdalul khalqi yakhafuna Allaha wa yarjunahu, sababu mitume na malaika ambao ni bora kuliko viumbe wote, hao wanamuogopa Allah na wanatarajia rehma yake. Vipi hawa sufia hawamuogopi Allah, hawaogopi adhabu yake, wala hawatarajii rehma yake? Kwa hiyo mitume na malaika ni afdalul khalqi, wayakhafuna Allah wayarjunahu. Qala ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wao walikuwa wakifanya haraka katika mambo ya kheri na wanatuabudu sisi kwa kupenda rehema yetu na kwa kuogopa adhabu zetu. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa ni wanyenyekevu kwetu. Ar-rusulu kadhalika yakhafunahu wayarjunahu, mitume pia wanamuogopa Allah na wanataraji rehema zake. Qala ta'ala ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhaba. Hao wanaoabudu min dunillah yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wanataka kujikurubisha kwa Mola wao. Ayyuhum aqrabu, nani katika wao atakuwa karibu zaidi na Allah. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma zake. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu yake. Idhan haulai kama jaa fi tafsir annahum al-Uzair wa Isa wa ummuhu alladhina kana ya'buduhum al-mushrikun. المراد بقوله أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ni Uzair waliokuwa aliyekuwa akiabudiwa na Mayahudi, na Isa aliyekuwa akiabudiwa na Manasara, wa ummuhu, na mama yake. Kwa hiyo hawa pia ni kwamba wanamwabudu Allah na wanataraji rehma yake, rehma zake, na wanaogopa adhabu yake. Hawa wanaoabudu min dunillah, Al-Uzair wa Isa wa ummuhu alladhina kana ya'buduhumul mushrikun, ambao washirikina walikuwa wakiwaabudu hawa. Hum ibadun yarjuna rahmatallah wa yakhafuna adhabahu, hawa ni waja ambao wanatarajia rehma za Allah na wanaogopa adhabu ya Allah. Fakaifa yu'baduna ma'a Allah, vipi hawa wanaabudiwa pamoja na Allah wakati wenyewe hawa yakhafuna Allah wa yarjuna rahmatahu? Vipi wataabudiwa maa Allah, pamoja na Allah hawa? Kwa hiyo anayemwabudu Allah bilmahabbati faqat fahuwa dhal, anayemwabudu Allah kwa kumpenda peke yake bila raja na bila alkhawf, huyu ni dhal. Wa man abada Allah birrajai faqat fahuwa min almurji'a, mwenye kumwabudu Allah kwa rajaa peke yake, anataraji rehma za Allah peke yake, hakuna khauf wala hakuna mahabba, fahuwa min almurji'ah alladhina ya'tamiduna ala arraja, huyo ni katika murji'a ambao wanategemea raja, matarajio tu. Wala yakhafuna min adh-dhunubi wal maasi, wala hawaogopi madhambi wala maasi ya hawa murji'a. Murji'a kama ilivyo katika akida yao wanasema la yadhurru ma'al imani dhanbun, haidhuru pamoja na imani dhambi yoyote haidhuru. Ni kwamba imani mtu akiwa na imani hata akifanya maasi ya vipi, imani yake iko pale pale, haipungui, ambayo ni kinyume cha aqida ya ahli-sunnati wal jamaa. Aqida ya ahli-sunna wal jamaa ni kwamba al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah, lakini wao wasema la yadhurru ma'al imani ma'siya wala dhanbun, haidhuru. Kwa hiyo hawa wayatamiduna ala raja wala yakhafuna min adh-dhunub Wal maasi. Murji'a hawaogopi madhambi wala maasiya. Wanasema mtu akiwa na iman basi afanye madhambi anayoyataka, imani yake iko pale pale. Wa hadha khata, kwa huu ni upotevu walionao hawa murji'a wanaomwabudu Allah birrajai faqat biduni alkhawfi min iqabi wa biduni almahabba. Yaqulun al-imanu tasdiqun fil qalbi. Imani ya murji'a wanasema iman ni kusaddiq moyoni, au tasdiqu bil qalbi ma'a nutqi bil lisan, au ni kusaddiq moyoni pamoja na kutamka ulimi kwa ulimi. Imani kwa murji'a ni at-tasdiqu bil qalbi ma'a nutqi bil lisan, pamoja na kutamka kwa ulimi ndio tayari ni iman, hakuna amali. Tunaona katika taarifu yao ya iman hakuna amal, ni kwamba imani peke yake kusadiki moyoni na kusema basi inatosha, haina haja kusali, haina haja kufunga, haina haja amali yoyote njema. Wewe ukishaamini moyoni tu na ukishatamka halas unakwenda peponi, huna haja kuswali, lala tu nyumbani ule. Hii ndio imani ya Murjia, ni imani ya upotevu, ni akida ya upotevu. Wayaqulun al-a'malu innama hiya mukammilat, wanasema hizi amal ni zenye kukamilisha tu imani. Yaqulun al-a'malu innama hiya mukammilat, hizi amali, hizi sala, zaka, saum, hizi zinakamilisha tu imani. Wa hadha dhalal, na huu ni upotevu. Wal iyadhu billah, lianna al-imana qawlun wa amalun wa i'tiqad. Imani sahihi katika itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, imani ni kusema na ni amal na vitendo, hizi amali ibada, wa i'tiqad na itikadi. Hii ndio imani sahihi, ni kusema kwa ulimi na kuitakidi moyoni na kufanya amal kwa viungo vyako, kusali, kufunga, zote hizi ni katika imani. Sio kwamba amal ni katika mukammilatul iman, la, al-amalu min al-iman. Hii amali, hizi amal ni katika imani. Idhan la yakfi wahidun min hadhihi al-umur, la budda minha jamia, halitoshi moja katika mambo haya, lazima yapatikane yote. Laysa qawlan faqat wala amalan faqat wala i'tiqadan faqat. Imani si maneno peke yake, wala si amali peke yake, wala si itikadi peke yake, bal la budda min hadhihi al-umuri thalatha hatta yatahaqqaqa al-iman. Lazima yapatikane mambo haya matatu, qaulun wa amalun wa i'tiqad. Lazima yapatikane mambo haya matatu hatta yatahaqqaqa al-iman, ili imani ithibitike. Lakini kusema iman ni kauli peke yake au ni itikadi peke yake ya moyoni, au ni vitendo peke yake, amali peke yake, hii yote ni ghalat na ni dhalal. Lazima yakusanyike mambo haya matatu, qaulun wa amalun wa i'tiqad, kama ilivyo katika taarifu ya imani ya ahli sunnati wal jamaa, i'tiqadun bil janan wa qaulun bil lisan wa amalun bil arkan, yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ma'siyati arrahman. Hii ndio itikadi ya iman inda ahli sunnati wal jamaa. Waman abada Allah bil khawfi faqat, na mwenye kumwabudu Allah kwa kumwogopa tu, fahuwa ala tariqati al khawarij, huyo yu katika njia ya khawarij, alladhina ya'buduna Allah bil khawf, ambao wanamwabudu Allah kwa kumwogopa tu, hakuna raja wala hakuna mahaba. Al khawarij ya'buduna Allah bil khawf, wanamwabudu Allah kwa kumwogopa tu, hawana raja min rahmatihi, hawatarajii rehma zake, wala hawampendi, hawana mahaba. Fayakhudhuna binususi alwa'idi faqat Wayatrukuna nusus alwa'di walmaghfira warahma. Alkhawarij wanachukua nusus za wa'id, makamio ya adhabu, zile aya zinazotoa makamio ya adhabu wanazichukua zile peke yake, wanawacha zile aya ambazo zina ahadi na zina maghfira, wanaziwacha aya zile. Hii ndio njia ya Khawarij, ndio itikadi ya makhawarij. Wanachukua zile nusus za wa'id, wanawacha nusus za wa'di na maghfira na rahma, zile wanaziwacha. Ndio maana wanakufurisha wao watu kwa madhambi makubwa kwa sababu hii. Ndio maana wanakufurisha watu kwa sababu hii ya kuchukua nususul wa'idi faqat, wayatrukuna nususul wa'di wal maghfira warahma. Ajabu ya makhawarij, hizo aya za wa'id pia kuna nyingine hawazichukui. Aya waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha, hawaichukui mbona aya hii? Na wao waua Waislamu kila siku, eh? Jamaa waua Waislamu, lakini aya hii hawaichukui. Waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, malipo yake huu ni jahannam, khalidan fiha, tena wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu, Allah anamghadhibikia na kumlani mtu huyo. Lakini wao waua Waislamu, bali wanahalalisha kuua Waislamu makhawariji, wachinja hasa, sio wachinja Waislamu hasa makhawariji, kama vile kuku na mbuzi, halafu eti ndio Waislamu wao. Hakuna Uislamu huo. Kwa hiyo wanachukua aya za wa'id, wanaziwacha aya za wa'di wal maghfira war rahma, wanaziwacha. Fahadhihi tawaiful ghulah, asema hivi ni vikundi vya ghulah, wale wenye kupetuka mpaka, asufia walmurji'a wal khawarij. Hivi vyote ni vikundi dhalla vilivyopotea. Asufia wanamwabudu Allah bil mahabbati faqat, walmurji'a wanamwabudu Allah birrajai faqat, wal khawarij wanamwabudu Allah bil khawfi faqat. Kwa hiyo hao wote ni dhalun, wanapotea kwa sababu hawakusanyi baina ya hizi haya mambo matatu, almahabba warraja walkhawf, wanachukua moja moja. Yakulu Sheikh, amma tariqul haqi fahuwa aljamu baina hadhihi alumur, njia ya haki ni kukusanya baina ya mambo haya, almahabba walkhawf warraja, almahabba walkhawf warraja, kumpenda Allah na kuogopa kumwogopa Allah na kuogopa adhabu zake na kutarajia rehema zake. Dalili ya mahabba, alhamdulillahi rabbil alamin, ndio dalili ya mahabba. Dalili ya khauf na raja, hadhihi alayat, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba. Tamam. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Hadha huwa alkhawfu warraja. Kwa lazima ukimwabudu Allah unamwabudu kwa kumpenda na pia na kuogopa adhabu zake na kutarajia rehma zake. Sababu usipokuwa na rajaa utakuwa una alyas walqunutu min rahmatillah, ambapo ni katika madhambi makubwa kukata tamaa na rehma ya Allah, ni katika madhambi makubwa. Na ukiwa na hofu peke yake huna rajaa, utakuwa una al-amnu min makrillah, kujiamini na adhabu ya Allah, ambapo yote haya ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo tariqu ahli alhaqi aljamu baina hadhihi al-umur almahabba walkhawf warraja, kumwabudu Allah kwa kumpenda Na kumwogopa na kuogopa adhabu zake na kutarajia rehma zake. Hadha huwa al-iman, hii ndiyo iman. Wa hadhihi tariqatu almu'minin, na hii ndiyo njia ya waumin. Wa hadha huwa at-tauhid, na hii ndiyo tauhid. Wa hadha ma jama'athu hadhihi thalathu, na haya ndiyo yaliyokusanywa na hizi aya tatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, hadhihi fiha almahabba. Arrahmanir rahim, hadhihi fiha arraja. Maliki yaumiddin, hadhihi fiha alkhawfu. Haya mambo matatu yamekusanywa katika aya za tatu hizi za mwanzo za suratul Fatiha. Almahabba, alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahma, arraja, arrahmanir rahim. Alkhawfu, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu, ay a'buduka ya rabbi bima madha, na kuabudu wewe e Mola wangu kwa haya yaliyopita. Bihadhihi thalath, kwa haya mambo matatu. Bimahabbatika, kwa kukupenda, warajaika, na kukutarajia, kutaraji rehma zako, wa khaufika, na kuogopa adhabu zako. Iyyaka na'budu, yani wewe tu ninakuabudu kwa haya mambo matatu, bilmahabba warraja walkhawf. Fahadhihi thalath arkanul ibada, haya mambo matatu ni nguzo za ibada. Wasarfuha lighairi llahi shirkun, na kuyafanya haya kumfanyia asiyekuwa Allah ni ushirikina. Kufanya haya mambo matatu kumfanyia asiyekuwa Allah ni ushirikina. Yakulu fi sharhi iyyaka na'budu, na'buduhu bihadhihi thalatha almahabba walkhawfi warraja. Tunamwabudu Allah kwa haya mambo matatu, kumpenda na kumwogopa na kutarajia rehma zake. Liannaha la tatahaqqaqu alibadatu illa biha, sababu ibada haiwezi ikathibitika na kuhakikika isipokuwa kwa mambo haya. Ai bimajmu'i thalatha, kwa jumla ya mambo haya matatu, almahabba walkhawfu warraja. Wa fi hadhihi thalath arraddu ala man ta'allaqa biwahidatin minhunna, na katika haya mambo matatu kuna kumrudi yule mwenye kutaallaq na moja katika haya matatu. Kama taallaka bilmahabbati wahdaha, kama mwenye kufungamana na mahaba peke yake, wa humu sufia. Kwa hii ni raddi kwao hawa sufia, sababu hizi ni nguzo tatu za ibada. Kwa hiyo wao wanapochukua almahabba faqat, ni kwamba wamewacha nguzo mbili za ibada, alkhawfu warahma, arrajau walkhawf. Kwa hiyo asufia humu alladhina yataallaquna bilmahabbati wahdaha, au taallaqa birrajai wahdahu, au aliyetaallaq na rajaa peke yake, wa humul murji'a, na hawa ni murji'a, wao wana rajaa peke yake. Au taallaqa bilkhawfi wahdahu, au akataallaq kwa kumwogopa Allah peke yake, hana mahaba wala hana rajaa. Wa humul khawarij walwaidiyya, wa humul khawarij walwaidiyya, yusammauna alwaidiyya liannahum akhadhu nusus alwaidi faqat, wanaitwa waidia kwa sababu wamechukua nusus za waid peke yake, yale makamio ya adhabu peke yake. Kwa makhawarij wote ni alwaidia. Wakadhalika almu'tazila, alkhawarij walmu'tazila kulluhum yusammuna waidia, sababu aqida ya mu'tazila ndio ya khawarij. Hii aqida hii alionayo makhawarij ndio walionayo mu'tazila pia, ingawa wao wana itikadi nyingine mbali, lakini aqida hii wanayo ya kuchukua nusus alwa'id, kuchukua nususi hizi za makamio ya adhabu, wakawacha nusus almaghfira warahma, wakaziwacha walwa'd, Wakachukua nusus za waid, ndio wameitwa alwaidiya, alkhawarij walmu'tazila, liannahum akhadhu nusus alwaidi faqat, wamechukua nusus hizi za waidi peke yake. Nusus alwaid zinajulikana, ha? Nusus alwaid zile zinazoonesha adhabu kwa madhambi. Kwa mfano, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Hii ni nasi imetaja madhambi ya tajassus, kuchunguzana, madhambi ya kudhaniana vibaya, madhambi ya kusengenya. Sasa wanachukua hizi nususi hizi na kukufurisha Waislamu kwa nususi hizi. Wameacha nususi za waid, za wa'di na maghfira na rahma, wameziwacha hizi. Shafahamu eh? Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Hizi zote wameziwacha hizi. Kwamba mtu ukifanya madhambi ukitubia Allah anakusamehe, wameziacha hizi. Wao wanachukua hizi za waid na makamio ya adhabu peke yake. Idhan faman sarafa minha shay'an lighairi llahi fahuwa mushrik, mwenye kufanya katika hayo lolote kumfanyia asiyekuwa Allah, huyo ni mshirikina. Akampenda mtu akampenda kiumbe zaidi anavyompenda Allah, au akamtarajia kama anavyomtarajia Allah, akamuogopa kama anavyomuogopa Allah, fahuwa mushrikun, huyo ni mshirikina. Wafiha min alfawaid الرد على الطوائف الثلاث التي كل طائفة تتعلق بواحدة منها، كمن عبد الله تعالى بالمحبة وحدها. Katika aya hizo, katika faida za aya hizo ni kurudi vikundi hivyo vitatu, kila kikundi kinataallaq na moja katika mambo hayo matatu, kama mwenye kumwabudu Allah kwa kumpenda peke yake, wakadhalika man abada Allah birrajai wahdahu kalmurji'a. Yaquluna walmurji'a summu murji'a li'annahum arja'u al-a'mala ay akharuha an musamma al-iman. Murji'a wameitwa murji'a kwa sababu wamezichelewesha a'mal, wamezichelewesha na jina la iman. Hawazitii a'mal katika iman, wanazichelewesha. Lianna al-irjaa maanahu at-ta'khir, irja maana yake ni kuchelewesha. Kama qala ta'ala, qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin, hakadha. Qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin yatuka bikulli sahirin alim. Arjih bimaana akhir. Kwa hiyo irja ina maana ya taakhir, kuchelewesha. Yani akhir sha'nahu wanzur fihi, falirja'u maanahu at-ta'khir. Kwa hiyo irja maana yake ni kuchelewesha. Summu murji'a li'annahum akharu al-a'mala an haqiqati al-iman. Wameitwa murji'a kwa sababu wameakhirisha a'mal hizi na uhakika wa iman. Wa akhrajuha min haqiqati al-iman, wakazitoa hizi a'mal na uhalisia wa imani. Kwa hiyo wameitwa murji'a kwa sababu hiyo. Amma inda ahli sunna al-a'malu min al-iman. Kama Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ameita sala iman, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, yani salatakum, kuonesha kwamba hizi sala na saum ni katika iman. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, al-iman huna bimaana as-salah, Kwa inda ahli sunna hizi amali ni katika iman. Idhan summu murji'a li'annahum akharu al-a'mala an haqiqati al-iman wa akhrajuha min haqiqati al-iman, wamezitoa kabisa amal na uhakika wa iman. Al-khawarij alladhina wakadhalika man abada Allah bil khawfi wahdahu kal khawarij, mwenye kumwabudu Allah kwa kumwogopa peke yake, hawa ni kama makhawarij. Al-khawarij humu alladhina kharaju ala wulati almuslimin. Khawarij ni wale waliotoka katika taa ya viongozi wa Waislamu. Hawa ndio makhawarij, wametoka katika taa ya viongozi wa Waislamu, wakafaruhum, na wakawakufurisha hao Waislamu. Jambo la kumkufurisha Muislamu si jambo dogo, eh? Jambo la kumkufurisha Muislamu si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kama ilivyo katika hadithi, anayemkufurisha Muislamu kama si kafiri ile, ule ukafiri unamrejea yeye huyu aliyemkufurisha mwenzake. Kwa si jambo dogo kumkufurisha Muislamu. Hawa makhawarij kwao ni kama kunywa maji kukufurisha watu. Makhawarij kukufurisha Waislamu ni kama kunywa maji. Waita hasa hivi hivi kafiri, wamuita mtu kafiri. Mimi nilikuwa nikiitwa, kuna mmoja aliuawa aliuawa hapa. Allah amrehemu, Allah amsamehe madhambi yake, ni Muislamu, lakini alikuwa akiniita kafiri. Shona la hawla wala quwwata. Sasa hivi ndivyo walivyo makhawarij. Idhan al-khawarij hum alladhina kharaju ala wulati almuslimin wa kaffaruhum. Hii ndiyo akida yao kubwa, ndiyo alama yao kubwa hiyo ya makhawarij, kutoka katika taa ya viongozi. Kiongozi akifanya maasi tu wanamuasi, maandamano, maandamano, migomo. Kwa nini kiongozi anywa tembo? Allahu musta'an. Sasa sivyo hivyo, sio Uislamu. Kunywa tembo ni maasi, si ukafiri. Mtu itakuwa amefanya maasi makubwa, amekunywa tembo. Huyu huyu anayekunywa tembo akitubia, Allah anamsamehe. Kunywa tembo si sawa na ushirikina mpaka ukamkufurisha wewe. Wahum ya'tamiduna ala nususil wa'id, hawa makhawarij wanategemea nusus za wa'id za makamio. Wayukaffiruna bilkabairi allati duna shirki, wanakufurisha watu kwa madhambi makubwa ambao ni chini ya ushirikina. Wayaquluna man mata alaiha fahuwa mukhalladun fi nnar. Makhawarij wanasema mwenye kufa na madhambi makubwa huyu ni mwenye kukaa milele motoni, atawekwa milele motoni huyu. Ambayo hii pia si akida ya sunnati wal jamaa. Anayekufa kwa madhambi makubwa duna shirki ni kwamba huyu tahta almashia, Allah akitaka atamwadhibu, akitaka atamsamehe na hayo madhambi makubwa ambayo ni duna shirki. Mtu anayekufa na ushirikina peke yake huyo ndio hasamehewi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hiyo itikadi ya Sunna wal Jamaa ni kwamba mtu aliyekufa bila kutubia na madhambi makubwa ambayo si ushirikina, huyu tahta almashia, Allah akitaka atamwadhibu kulingana na hayo madhambi yake, halafu hatimaye atamtoa, atamuingiza peponi bifadli tauhid, na akitaka pia hatamwadhibu, atamuingiza peponi moja kwa moja. Hii ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa kwa huyo aliyekufa ala alkabira. Lakini makhawari tayari washamhukumu huyo, tayari washatoa hukumu, mukhalladun fi nnar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fiha tauhidul uluhiyya wa tauhidur rububiyyah. Katika aya hii ni kwamba kuna tauhidul uluhiyya Na tauhidur rububiyya, kwamba wewe peke yake tunakuabudu. Hadha tauhidul uluhiyya, wewe peke yake tunakuabudu. Fiha tauhidul uluhiyya. Wa iyyaka nasta'in fiha tauhidur rububiyya. Yaqul iyyaka na'budu fiha tauhidul uluhiyya wa iyyaka nasta'in fiha tauhidur rububiyya. وتوحيد الألوهية وهو إفراد الله بأفعال العباد التي شرعها لهم، ni kumpwekesha Allah kwa vitendo vya waja ambavyo amewawekea. Ibada hizi kumpwekesha Allah peke yake, ibada hizi alizoweka Allah tunazomwabudu Allah, hii tukimfanyia Allah peke yake, hiyo ndiyo tauhidul uluhiyya. Lianna al-uluhiyya maanaha al-ibada, al-uluhiyya maanaha al-ibada, wal-ibadatu min af'ali al-ibad, ibada ni katika vitendo vya watu vya waja. Kwa hiyo iyyaka na'budu fiha tauhidul uluhiyya wa iyyaka nasta'in fiha tauhidur rububiyya, ndani yake kuna tauhidur rububiyya, lianna al-i'anata min af'ali rabbi subhana, kusaidia ni katika vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tauhidur rububiyya huwa tauhidullahi biaf'alihi, ni kumpwekesha Allah kwa vitendo vyake yeye Allah. Hii ndio tauhidur rububiyya, kumpwekesha Allah kwa vitendo vyake yeye. Ihdina as-sirata al-mustaqim, alhidayah. Ihdina as-sirata al-mustaqim fiha ar-raddu 'ala al-mubtadi'in. Isema hii inakuwarudi wazushi. Ihdina as-sirata al-mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Fiha ar-raddu 'ala al-mubtadi'in, hii aya hii inakuwarudi wazushi. Ihdina sirata, alhidayatu ala nawaini, hidaya iko sampuli mbili, hidayati dalala wa irshad wa dalalati tawfiqin wa tasdid. Kuna hidaya ya dalala ya kufahamisha na kuelekeza, na kuna dalalati tawfiq, kufahamisha kwa kuwafikishwa na kuelekezwa ilivyo sawa. Wa dalalatu alhidaya wal irshad hadhihi hasilatun lijamii alkhalqi almu'minin walkuffar walmushrikin. Dalala ya hidaya, kuongozwa na kuelekezwa, hii inapatikana kwa viumbe wote, Waislamu, makafiri, washirikina, wote wameongozwa na kuelekezwa njia ya haki. Lianna Allaha dallahum wa arshadahum ila tariqil haqi, Allah amewaeleza amewaelekeza njia ya haki wote. Lakini alkuffara lam yakbalu, lakini makafiri hawakukubali. Lakini wote wameelekezwa njia ya haki na kufundishwa njia ya haki na ya batil, wao wakafuata njia ya batil makafiri. Qala ta'ala, wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala alhuda. Ama Thamudu tuliwaongoza tukawaelekeza njia ya haki, wakakhitari ukafiri kuliko iman. Fastahabbu al'ama 'ala alhuda. Wa amma thamudu fahadainahum. Thamudu ni qaumu man? Ya Saleh, Thamudu ni qaumu wasema tu ramyan bil ghaib eh? Wa amma thamudu qaumu Saleh, qaumu Saleh. Mimi nimekuita wewe Saleh pia hukufahamu. Idhan thamudu ni qaumu Saleh. Wa amma thamudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala alhuda. Hii ni hidaya gani? Hidayatu dalala wa irshad, ya kuelekezwa.
Lakini hivyo hivyo fastahabbu al'ama ala alhuda, wakakhitari ama upofu kuliko uongofu, wakakhitari ukafiri kuliko imani. Hadainahum yani bayanna lahum, tuliwabainishia. Fallahu hada jamia alkhalqi hidayata albayani walirshad, Allah amewabainishia viumbe wote hidaya ya kubainisha na kuwaelekeza viumbe vyote hivi. Sasa kuna waliokataa, hao makafiri na washirikina, ndio hawa Thamudu, kaumu Saleh, walipelekewa muujiza waliotaka ngamia, wakataka ngamia atoke katika jiwe. Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa ngamia huyo katika jiwe. Hivyo hivyo hawakumwamini mtume wao, bali wakamuua ngamia yule. Kwa hiyo fastahabbu al-ama ala al-huda. An-naw'u athani hidayatu at-tawfiqi wa qabuli al-haqqi, ni hidayah kuwafikishwa na kukubali haki. Alhidaya naw'an, hidayatu dilala wa irshad wa hidayatu tawfiqi wa qabuli alhaqi, hidaya kuwafikishwa na kukubali haki. Wa hadhihi khasatun bilmu'minin, na hidaya hii ya tawfiq na qabuli alhaqi hii inawahusu Waislamu peke yao. Fa anta tas'alu Allaha naw'a alhidayah, kwa wewe unamuomba Allah sampuli hizi za hidayah. Kwa hidayatu tawfiq wa qabuli alhaqi hii ni khasa bilmu'minin, ambao wamewafikishwa na kukubali na kuikubali hii haki. Walmustaqim, ihdina sirata almustaqim. Almustaqim yani almu'tadil, njia iliyo sawa. Wa siratu llahi mustaqim yani mu'tadil, bikhilafi turuqi dhalala, njia ya Allah ni yenye iko sawa, kinyume cha njia za upotevu. Fa innaha multawiya wa munharifa wa mutaarrija, njia za upotevu ni multawiya, ziko kombo, wa munharifa wa mutaarrija. Tudhi'u man sara alaiha, humpoteza mwenye kuzifuata njia hizo za upotevu, sababu njia zenyewe ziko kombo, kwao zinampoteza yule mwenye kuzifuata. Amma siratullah, ama njia ya Allah, fahuwa wadihun mu'tadilun, iko wazi na iko sawa sawa. Man sara alaihi afdha bihi ila aljanna, mwenye kuifuata njia ya Allah itampeleka peponi. Qala ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, na hii ni njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subul, msifuate njia nyingine nyingi, fatafarraqa bikum an sabili, zikakufarikisheni na ile njia ya Allah. Fa anta tas'alu Allaha an yahdiyaka hadha sirat, kwa wewe unatakiwa umwombe Allah akuongoze njia hii iliyonyooka. Yakfi hadha, tosha hapa, sio mawqif, nadhani mengine ni marefu kidogo. Wa amma al-ayatani al-akhiratani fafiha min al-fawaid dhikru ahwali an-nas. Idha naqif huna, fa anta tas'alu Allah an yahdiyaka hadha as-sirat, fanas'alu al-mawla subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yahdiyana as-sirata al-mustaqim. Wallahu a'lam.